Mwanza.
Shukran Hamicus Butunga kwa taarifa hiyo. Na sasa tuelekee huko mkoani Pwani ambako jamii imeshauriwa kuacha tabia kuwaficha watoto wenye ulemavu na badala yake wawatoe na kuwapeleka shule ili nao wapate haki yao ya msingi ya kupata elimu kama watoto wengine. Wito huo umetolewa na mkuu wa wilaya ya Kisarawe Happiness Seneda wakati wa uzinduzi wa kampeni ya elimu jumuishi inayotolewa na chama cha watu wenye ulemavu SHIVYAWATA katika kijiji cha Msimbu wilayani Kisarawe mkoani Pwani. Mwandishi wetu Joseph Chiwale kutoka Pwani ameandaa taarifa zaidi.
Katika wilaya mbalimbali ili kuhamasisha jamii iache kutenga na kubagua watu wenye ulemavu. Kampeni hiyo katika wilaya ya Kisarawe imezinduliwa na mkuu wa wilaya hiyo Happiness Seneda na kuitaka jamii kuacha tabia ya kuwaficha watoto wenye ulemavu na badala yake wawatoe na kuwapeleka shule ili nao wapate haki yao ya msingi ya kupata elimu kama ilivyo kwa watoto wengine.
Kama kuna watoto wenye ulemavu wako kwenye jumuiya zetu huko, tuwatoe waende shule. Shule ni haki ya kila mtoto bila kujali hali yake, ni haki yake. Viongozi wa vitongoji mko hapa mnanisikia, mimi naomba niwaagize mlisimamie hili ili wale watoto wote ambao wana ulemavu wa namna yoyote ile watoke waende shule.
Amesema tabia ya kuwaficha ndani ya watoto wenye ulemavu ni ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu, kwa vile unamnyima mtu mwenye ulemavu haki ya kusoma na kucheza kama ilivyo kwa watoto wengine, na hivyo kuagiza viongozi wa serikali za vijiji kufuatilia na kusimamia kwa makini ili kuhakikisha kwamba watoto wenye ulemavu katika maeneo yao wanapelekwa shule na vinginevyo serikali itawachukulia hatua za kisheria. Kwa upande wao, mwenyekiti wa chama cha watu wenye ulemavu wilayani Kisarawe Ibrahim Tuli pamoja na afisa ushawishi na utetezi kutoka shirika la ADD Asteria Gwajima wameiomba jamii kuacha tabia ya kuwaita watu wenye ulemavu majina yanayodhalilisha utu wa mtu.
Tunamwita mlemavu wa viungo, hatusemi mbetembete, kiwete, chiba au jina lolote lile ambalo linadhalilisha utu wake.
Nasisitiza swala la kuita watu wenye ulemavu majina yasiyofaa, haipendezi hata kidogo. Mimi huwa nashangaa, kuna mfano mmoja kule Kibaha, kuna kituo kimoja cha basi kinaitwa kwa kipofu. Sasa mimi nilijaribu kufanya uchunguzi, kwa nini kinaitwa kwa kipofu? Kumbe kuna mtu mlemavu asiyeona yuko pale, ana kibanda chake, kioski chake, panaitwa kwa kipofu. Sio vizuri hata kidogo.
Kampeni ya uhamasishaji juu ya jumuishi ina lengo la kuelimisha jamii ili iondokane na mtazamo hasi wa kuwatenga watoto wenye ulemavu na badala yake wawapeleke shule ili wapate fursa kusoma kama ilivyo kwa watoto wengine. Joseph Chiwale, TBC, Kisarawe, Pwani.
Shukran Joseph Chiwale kutoka Pwani kwa